Na mkubwa atamtumikia mdogo.
Vita kali, vita kali, sio mchezo. Sasa hivi vitu vyote vinafanyika, Rebeka hajui, hajui kwa sababu hajajua msingi, hajui msingi wa Ibrahim, hajui. Yeye anamuuliza Mungu, kwa nini napata shida hii mimi? Inawezekana unapata shida hiyo, lakini hujui katika misingi ya ndoa yako, misingi ya baba mkwe, misingi ya mama mkwe, misingi ya mwanamke ulikooa katika nyumba yako, hujui. Watoto wanaweza wakawa wanapita mahali pazito mno, lakini kumbe umeshaingia, unanung'unika tu. Wewe ni mtu wa kunung'unika, ni mtu wa kulia. Kuona Mungu amekuacha, unafunga, lakini vita inaenda kwa sababu hujagusa chanzo, hujui chanzo, hujui kitu ulichokikalia, hujui mume wako kiti alichokalia. Sasa unashangaa watoto wanapata shida. Hebu tuendelee tena hapa, wakawa wanashindana. Sikilize hapa mstari unayefuatia.
Kwa 24. Siku zake za kuzaa zilipotimia,
Siku za kuzaa zilipotimia,
tazama mapacha walikuwamo tumboni mwake. Wa kwanza akatoka, naye alikuwa mwekundu mwili wote kama vazi la nywele, wakamwita jina lake Esau.
Twende. Esau.
Baadaye ndugu yake akatoka, na mkono wake unamshika Esau kisigino.
Unamshika nini? Tayari anachukua baraka zake kutoka tumboni. Kwanza tumboni tayari ameshanyang'anywa. Jamani, nani ananielewa? Ameshanyang'anywa urithi. Utapigana kweli, kumbe umeshachukuliwa na mwenzako, sio mchawi, sio mganga, sio mizimu, lakini tayari ulishaongelewa. Mataifa mawili yatashindana, yatafarakana. Nini? Unaweza kuta familia hawaelewani mpaka leo. Unakuta hamuelewani ndani ya nyumba, hamuelewani, mko wanne watano, lakini kila mtu hamsini zake. Mwaka wanamaliza mnakusalimiana, hata hajui yuko wapi. Ipo haipo? Mafarakano makubwa, mafarakano. Usishangae mtu anazini na dada yake, kiti. Mtu anakuwa mlevi kupindukia, kiti. Mtu anakuwa na hasira kuliko kiti. Roho ya kutokuolewa, kiti. Ya kuzalia nyumbani, kiti. Ulikuwa unapiga hatua mbele kabla hujaolewa, unafanya hili na kwenda, unafanya hili na kwenda, unafanya hili na kwenda. Umeolewa tu, hii vitu vyote vimekamatwa, kiti. Ngoja nikupe huu mstari hapa mbele. Kwa nini Yakobo anamshika kisigino? Twende hivi mstari 25 mstari
Mstari wa 25.
wa 18.
25:18 anasema, Mwanzo sura 25 mstari wa 18 anasema, wakakaa toka Havila mpaka Shuri unaoelekea Misri kwa njia.
Ngoja, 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 usiende sana nini. Tumesoma mpaka 22, 23 umesoma.
Amina. Hadi 26 nimeishia.
Bwana asifiwe. Sikiliza hapa. Mwanzo 27, soma ule mstari wa 18. 27:18.
Neno la Mungu linasema, akaja kwa baba yake akasema, baba yangu.
Nani huyu? Sema Yakobo.
Yakobo.
Anakuja kwa baba yake. Akasema baba yangu.
Akasema, mimi hapa. U nani wewe mwanangu? Yakobo akamwambia babaye, mimi ni Esau mzaliwa wako wa kwanza.
Ni nani? Ni kweli ni mzaliwa wake wa kwanza? Anasema nini? Wa nani? Sema wa babu. Wa babu na wa baba yake. Unaona sasa? Anasema mimi ni mzaliwa wako wa kwanza, Esau.
Twende. Twende.
Nimefanya kama ulivyoniambia.
Nimefanya kama ulivyoniambia.
Ondoka tafadhali ukae kitako ule mawindo yangu ili roho yako inibariki.
Ndio.
Isaka akamuuliza mwanae, imekuwaje umepata upesi namna hii mwanangu? Akasema, kwa sababu Bwana Mungu wako amenifanikisha.
Bwana Mungu wako amenifanikisha. Twende.
Isaka akamwambia Yakobo, karibu tafadhali nikupapase mwanangu, nione kwamba wewe ndiwe mwanangu Esau ama sivyo.
Ndio.
Basi Yakobo akamkaribia Isaka babaye, naye akampapasa akasema, sauti ni sauti ya Yakobo,
Sauti ni sauti ya nani? Lakini
lakini mikono ni mikono ya Esau. Wala hakumtambua.
mkono ni ya nani? Wala hakufanyaje?
Hakumtambua kwa sababu
Yaani kidogo Esau, yaani Isaka akasema, mbona hii sauti inanipa mashaka, ni ya huyu jamaa. Sauti ni ya lakini mikono ni ya Esau. Tena.
anasema wala kumtambua kwa maana mikono yake ilikuwa kama mikono ya Esau ndugu yake yenye malaika.
Twende.
Basi akambariki. Akamuuliza, wewe ndiwe kweli mwanangu Esau? Akasema ndimi. Akasema, niletee karibu nami nipate kula mawindo ya mwanangu ili roho yangu ikubariki. Akamsogezea karibu naye akala, kisha akamletea mvinyo akanywa.
Sawa. Bwana asifiwe sana. Kitu nataka kuangalia ni kiti kile kinavyoenda. Sasa uone hiyo roho ni kitu kidogo unakiona, lakini kilikuwa kina madhara makubwa. Na ukumbuke ndio kilichosababisha utasa kwenye nyumba ya Ibrahim. Kusema uongo sio kingine. Watu wanasema, oh, mke huyu Sara alikuwa tasa. Hakuwa tasa. Hakuwa tasa kama. Na angekuwa tasa basi asingezaa hata siku moja. Usije ukadanganya. Ile ni kwa sababu Mungu aliwapiga stroke kuanzia hapa kushuka chini. Kwa kila aliyemwangalia sana anataka msogelee, katandikwa. Akaja Abimeleki anataka kumwangalia Rebeka, akapigwa naye stroke. Kumbe mshike adabu. Agusaye au agusaye aigusa mboni ya jicho langu. Ile roho ikawa inatembea, haikuishia. Anasema uongo, kumekuwa na utasa. Lakini tuendelee mbele katika kitabu kile cha Mwanzo 16. Rudi kidogo, 16 mstari wa 2 na wa 3.
Sarai akamwambia Abrahamu, basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae.
Amenifunga tumbo nisizae.
Umwingilie mjakazi wangu, labda nitapata uzao kwa yeye. Abrahamu akaisikiliza sauti ya Sarai. Sarai mkewe Abrahamu akamtoa Hajiri Misri mjakazi wake, baada ya kukaa Abrahamu katika nchi ya Kanaani miaka 10, akampa Abrahamu mumewe awe mkewe.
Aha. Bwana Yesu asifiwe. Ibrahim anaingia anazaa Misri. Sasa tunarudi kwenye Mwanzo 30. Twende Mwanzo 30. Ushike maandiko vizuri ili tukianza kuomba tujue tunaomba. Mwanzo 30 mstari wa kwanza. Twende kwa mjukuu.
Anasema Mwanzo sura 30 mstari wa kwanza anasema, naye Raheli alipoona ya kuwa hamzalii Yakobo mwana, Raheli akamwonea ndugu yake wivu, akamwambia Yakobo, nipe wana, kama sivyo nitakufa mimi. Yakobo akamghadhibikia Raheli akasema, je, mimi ni badala ya Mungu aliyekuzuilia uzao wa mimba? Akasema, yuko mjakazi wangu Bilha.
Yuko mjakazi wangu nani? Ni nani huyu? Ni Ausbeth. Si ndio jamani? Anazaa naye kwa sababu kiti alichokiacha kinasambaa, kinapeleka uovu wote. Usishangae ukiitwa mchawi, usishangae ukiitwa mzinzi, usishangae hata umesimama tu unakunenea tu Inaweza ikakuvaa kama hujajua ukapata shida. Unaweza kukaa umekaa mahali wewe unamngoja Mungu, kumbe Mungu alishapita siku nyingi, ni roho inatenda kazi iliyokushikilia ya kifamilia. Isikilize. Tuendelee. Akamwambia, yuko mjakazi wangu Bilha,
Uingie kwake ili kwamba uzae juu ya magoti yangu, nami nipate uzao kwa yeye. Basi akampa Bilha mjakazi wake kuwa mkewe. Yakobo akaingia kwake, naye Bilha akapata mimba, akamzalia Yakobo mwana.
Asante sana. Sasa nisikilize uzao. Kuja nikwambie uchafu uliofanyika. Esau alitembea na uchungu wa kunyang'anywa uzaliwa wa kwanza. Pamoja alimuzuia, lakini Esau alikuwa anapanga kumuua ndugu yake Yakobo. Roho ya mauti Yakobo alikuwa anatembea nayo mchana na usiku. Na Esau akasema, nitavizia tu mpaka wakati wa mwaka, wakati wa sherehe, tukiwa wote tuko kwenye sherehe, watakuwa wamesahau jambo walilolifanya, nami nitamwinukia ndugu yangu. Mama yake alikuwa ni mjanja mno, na mama, unaweza ukapanda mbegu mbaya juu ya mtoto, maana mama uko karibu sana na mtoto wako, na unachokipanda utakivuna, lazima utavuna. Sikiliza, Rebeka akamwambia mtoto wake, Esau anapanga mbinu ya kukuua, ondoka, kimbilia kwa Labani. Na huyo huyo Rebeka ndio alimwambia oa ndugu, akaoa ndugu wa kule. Dhambi hiyo nitakuonyesha mahali Yakobo alikuja kutokea, ni kwenye Mwanzo 32. Sio kwa kuombewa na mchungaji, ni kwa kupambana mwenyewe. Yakobo ndio alipanda mlimani, akakaa na mtu mmoja, akashindana usiku kucha mpaka ile roho ikageuzwa. Bwana Yesu asifiwe. Nani yuko tayari kuomba? Uko tayari kuomba? Sikilize kwa makini. Ngoja nimalize hapa. Unajua ile roho, rudi kwa Esau, rudi katika Mwanzo 26 ule mstari wa 34. Esau anaoa wanawake wa Hiti, wapagani wasiomcha Mungu. Lakini hiyo roho imetoka kwa babu. Kwa kuwa Ibrahimu alizaa na Hajiri Misri, na ile roho ilikuta imeingia kwa mtoto wake, kwa mjukuu. Soma.
Mwanzo sura 26. Akamwoa Yudithi binti Beeri Muhiti na Basemath binti Eloni Muhiti.
Miti
Roho zao Isaka na Rebeka zikajaa uchungu kwa ajili yao.
kabisa mtu. No, kwa sababu wameletwa wapagani. Esau ameamua naye akasema ngoja na mimi naenda kwa watu wa mataifa. Wewe fikiri umeokoka, alete kijana wako akuletee Muislamu hapa amevaa hijabu alafu kininja yuko namna hii. Alafu chachamaa. Hatutaki wanawake wanne. Kumbe roho iko ndani. Anauliza, kamuulize babu. Maana yeye alioa Misri. Kumbe ile roho inatembea. Najua Biblia inasemaje? Yesu akawaambia, sikufanya neno lolote isipokuwa nililoona Baba yangu akilifanya. Au ukisoma katika Ayubu 14 mstari wa 4 anasema, ni nani awezaye kutoa kitu kilicho safi kitoke kwenye kitu kichafu? Hapana awezaye. Sidanganye mtoto wako atakuwa mzuri wakati wewe ulikuwa na uovu. Hicho hicho matunda yake, kama hujatengeneza toba, na ndivyo itakavyotokea. Angalia uharibifu uliotokea. Ndio sasa ukija kuangalia Mwanzo 32, huu mstari ambao ulisema wa Kutoka, Ambao ninataka kila mmoja leo tuingie katika maombi haya, sio ya vita. Kuna haja ya kuingia maombi ya vita. Sikiliza, katika Mwanzo 32 mstari wa 30 wa 24.
Anasema Yakobo akakaa peke yake, na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri.
Ndio
Naye alipoona ya kuwa mshindi, alimgusa panapo uvungu wa paja lake, ukateguka uvungu wa paja la Yakobo alipokuwa akishindana naye.
wa paja lake. Sawa?
Akasema, niache niende, maana kuna pambazuka. Akasema, sikuachi usiponibariki.
Sikuachii usiponibariki.
Akamuuliza, jina lako ni nani?
Jina lako nani?
Akasema, Yakobo.
Udanganyifu.
Akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo, ila Israeli, kwa maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda.
Utaitwa tena Yakobo, Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Unaona alivyotoka? Mwambie mwenzako lazima utoke hapo ulipo. Yeye peke hapo hakuita baba wala nani wala mchungaji, aliamua sasa hii roho ninapanda mlimani, ninapambana naye mpaka iondoke. Sio leo unataka uombewe tu, na unachoombewa hata ule pasta akioni, maana umeficha mambo mengi yako ndani yako. Roho inakutafuna tu, roho inatafuna watoto, roho inatafuna uchumi, roho inatafuna afya yako. Umekuwa ni hivyo, mapepo kila siku yanaanguka tu, mapepo ndani ya mwaka mzima, miwili, mitatu, minne, kila mahali pepo. Umekaa nayo miaka 7 ya wokovu ulionao, pepo anakwambia sitoki. Ukikaa na mimi bibi, huwezi kuona nini? Kuna shida gani? Ndio maana madhabahu zingine tunabidi tufunge safari, tunazifata mpaka kijijini, tunazipata, tunang'oa mizizi yao kule, sio hapa mjini. Wewe uko mjini hapa, lakini hapa ni photocopy. Sura yako ukiangaliwa huko kijijini, hauko hapa. Wakikufunga kamba, wakitikisa namna hii, kila kitu chako kinaharibika, uchumi unaharibika. Kumbe madhabahu imetengenezwa kijijini. Uliketishwa kwenye ngozi, uliketishwa kwenye kigoda, una jina la huyo bibi, una jina la huyo baba, una tabia na asili yao. Nani alikwambia kwamba watoto hawafanani? Hata kuongea, kuna mtu anaongea kama hiyo. Mimi angalia mimi nilivyokuwa maisha yangu katika ujana, nilipenda kufuga nywele. Nywele zangu zilikuwa kubwa, nachifua zinakuwa kubwa kabisa. Ndivyo nilikuwa natembea, nilikuwa ninaringa, na niliona pia na mjomba wangu. Mjomba wangu naye alikuwa nywele kubwa kabisa namna hii. Tunatembea namna hii, hata kama ni mwembamba lakini kichwa kinaonekana. Ndio namna hiyo. Juzi hapo nikaona mwanangu naye anafuatia nywele. Hata mimi nisingenyoa, lakini sasa ninakipata. Zitakatika. Unaona roho kama ile inaweza inatembea hata nywele. Sasa inaweza kutembea bega moja juu, moja chini namna hii. Hata unaenda lakini unaringa kweli. Kumbe ni karoho kababu yako.